Napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani katika liturujia neno la Mungu Jumapili ya 30 ya kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya siku ya 95 ya kimisionari ulimwenguni Jumapili tarehe 24 Oktoba 2021 yananogeshwa na kauli mbiu sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 20. Ningependa kujielekeza zaidi kwa Kristo Yesu kuhani mkuu. Kanisa linatumwa kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wa mataifa. Kanisa ni sakramenti ya wokovu, mwaliko kwetu sisi waamini kumlilia Kristo Yesu kama alivyofanya kipofu Bartimayo mwana wa Timayo, ili aweze kutuponya na upofu wa imani. Kwa pamoja tuweze kutembea katika umoja, ili tuweze kushiriki katika ujenzi wa ufalme wa Mungu kwa njia ya ushuhuda wa maisha yetu adili na matakatifu. Na kwa utangulizi huu, ningependa sasa kukualika kuweza kukaa mkao wa kusikiliza neno la Bwana.
Umetutuma kuhubiri habari njema ya wokovu, hatutachoka kukusifu, tukiziimba sifa zako tukisema.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Bwana asema hivi: mwambieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele mkuu wa mataifa. Tangazeni sifuni, mkaseme, Ee Bwana, uwaokoe watu wako, mabaki ya Israeli. Tazama, ninawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika miisho ya dunia, na pamoja nao watakuja walio vipofu na hao wachechemeao, mwanamke mwenye mimba na yeye pia aliye na utungu wa kuzaa. Watarudi huko jeshi kubwa. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza. Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu nirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamwita yule kipofu wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Neno la Bwana.
Mbona majirani zangu mwahangaika mkiulizana juu ya jambo hili lililotokea hapa juu yangu? Msihangaike, ameniokoa. Bwana alinipaka matope juu ya macho yangu, nami nikaenda kunawa katika birika ya Siloamu, nikapata kuona, nikamwamini Mungu, Mungu wa wokovu, nikapata kuona, nikamwamini Mungu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ujio wa Masiha wa Bwana ni ufunuo wa uwepo angavu na endelevu wa huruma na upendo wa Mungu unaoganga na kuponya dhambi na udhaifu wa binadamu, kama tunavyosoma kutoka katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 31 mstari wa 7 hadi wa 9. Kuhani alikuwa ni mpatanishi kati ya Mungu na binadamu. Kristo Yesu ni ukamilifu wote wa kikuhani.
Utume wa kimisionari ndilo wazo ambalo Mama Kanisa anapenda tulivalie njuga katika tafakari ya Jumapili ya 30 ya mwaka B wa Kanisa. Uponyaji ni sehemu ya mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa maisha ya mtu mzima kiroho na kimwili. Kristo Yesu ndiye kuhani mkuu mwenye rehema, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa kujali ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ila yeye aitwaye na Mungu. Mapadri ndio makuhani wa Agano Jipya, wanapaswa kuonesha mshikamano wa utu wa kibinadamu na heshima kwa watu wa Mungu, hususan maskini, wagonjwa na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya kijamii. Padri ni kiongozi anayepaswa kuonesha upole na unyenyekevu, atambue kwamba ameitwa na kuteuliwa kuadhimisha mafumbo ya Kanisa. Kimsingi, makuhani wapo kwa ajili ya neno la Mungu, maadhimisho ya sakramenti za Kanisa, pamoja na kutekeleza matendo ya huruma kiroho na kimwili. Padri ni chombo makini cha kuinjilisha, kutakatifuza na ujenzi wa ufalme wa Mungu. Hii ni huduma inayotekelezwa altareni kwa kuadhimisha mafumbo ya Kanisa na hivyo kunogesha mchakato wa ushiriki wa waamini katika ujenzi wa ufalme wa Mungu. Unabii, sakramenti na utume ni kielelezo cha maisha ya Kristo Yesu kama yanavyofumbatwa katika fumbo la Pasaka ili kumwokoa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Kristo Yesu ni chemchemi ya sakramenti zote za Kanisa. Mapadri kama makuhani wa Agano Jipya wanawajalia waamini karama za Roho Mtakatifu na maisha mapya ya kiroho. Kwa ufupi, padri ni mtu kamili aliyeteuliwa kutoka miongoni mwa watu kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu, akijitahidi kufungua hazina ya moyo wake ili kuonesha huruma kwa ulimwengu na magumu yanayowasonga watu wa Mungu katika safari ya maisha yao hapa duniani. Ni mtu ambaye anayepaswa kuwa ni mwaminifu na mtiifu kwa amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Fadhila ya utii katika ulimwengu wa utandawazi na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia inaonekana kana kwamba imepitwa na wakati. Padri anapaswa kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Yesu anaonyeshwa kama Masiha aliyetegemewa na Waisraeli tangu Agano la Kale na akawa ni chemchemi ya ukombozi wa mwanadamu katika Agano Jipya na la milele. Yesu anatimiza utabiri wa kinabii uliotolewa katika Agano la Kale, lakini mwandishi wa waraka kwa Waebrania anamuunganisha Kristo Yesu kama mfalme, mwana wa Mungu na kuhani mkuu kwa mfano wa Melkisedeki. Kutokana na mwelekeo huu, upadri unakuwa ni daraja linalomuunganisha mwanadamu na Mwenyezi Mungu katika kazi ya uumbaji na ukombozi, ili hatimaye kuona mwanga wa maisha ya kweli. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tunatafakari Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi wa 52. Marehemu Padre Alcuin Nyirenda aliwahi kusema Timayo kwa lugha ya Kiebrania lina maana mbili. Mosi ni heshima, hadhi, ukuu, kufanikiwa na kuthaminiwa katika maisha ya ulimwengu huu. Kwa hiyo mwana wa Timayo au Bartimayo ni mtu anayefanana na baba yake katika heshima, yaani mwana au mtoto wa yule anayetafuta heshima, hasa hasa heshima katika vitu vya ulimwengu huu. Maana nyingine ya Timayo ni uchafu, yaani mwana wa uchafu. Maana hii ndiyo inayoweza labda kuelezeka hapa linaposisitizwa jina hilo, mwana wa Timayo, Bartimayo, yaani kile kionekanacho machoni pa jamii nzima kuwa ni cha maana, cha ukuu, cha hadhi na cha heshima, kumbe kwa kweli ni uchafu na takataka, kwani vitu hivyo vya ardhi ndivyo vinavyotupofusha macho tusiweze kuona njia ya ukweli. Yawezekana hata sisi ni wana wa ukoo wa Timayo. Anaitwa kwa maneno matatu ya kutia moyo: jipe moyo, inuka, anakuita. Mama Kanisa anatualika kuanza kutembea na kumwendea Kristo Yesu anayepita katikati ya viunga vya maisha yetu kwa neno la Mungu, sakramenti za Kanisa, pamoja na kwa njia ya watu wote wa Mungu tunaokutana nao katika safari ya maisha yetu ya kila siku. Yohane na Yakobo wana wa Zebedayo walikuwa na imani haba kama kiatu cha raba, wakataka kuambata na kumezwa na malimwengu. Leo Mama Kanisa anatuwekea mbele ya macho yetu Kipofu Bartimayo mwana wa Timayo kama kielelezo cha imani na matumaini kwa Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo Yesu alikuwa anasafiri kutoka Yerusalemu pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Bartimayo mwana wa Timayo anaposikia kwamba Yesu anapita, akapiga kelele, "Mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu." Wakataka kumnyamazisha, wakataka kumshikisha adabu, lakini yeye akapaaza sauti kiasi cha kuvunjilia mbali viunzi na vizingiti vilivyokuwa vinamzuia, kiasi kwamba Kristo Yesu akaisikia na kujibu sauti yake. Kristo Yesu ni njia, ukweli na uzima, ni mwanga wa mataifa na kiini cha habari njema ya wokovu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, leo tunaadhimisha siku ya 95 ya kimisionari ulimwenguni inayonogeshwa na kauli mbiu sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 20. Baba Mtakatifu Francisco katika ujumbe wake anafafanua kuhusu uhusiano na mafungamano ya Kristo Yesu na wafuasi wake na binadamu katika ujumla wake, ambayo yamewawezesha kufunuliwa Injili na fumbo la umwilisho linalopata hitimisho lake katika fumbo la Pasaka, kielelezo cha ushuhuda wa upendo wa Mungu kwa binadamu. Katika ujumbe huu Baba Mtakatifu anagusia uzoefu wa mitume wa Yesu wanaoshuhudia upendo, huruma na msamaha ulioonyeshwa na Kristo Yesu katika maisha na utume wake. Anaelezea matatizo na changamoto zilizojitokeza kwa Wakristo wa kanisa la mwanzo katika mwanzo wa safari ya imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Tunakumbushwa kwamba kanisa ni sakramenti ya wokovu kwa watu wote, kumbe asiwepo hata mmoja anayetengwa na huruma na upendo wa Kristo Yesu, ufunuo wa uso wa Mungu. Liturujia neno la Mungu katika majuma kadhaa imetusaidia kutafakari mazingira ya kukamatwa kwa Yohane Mbatizaji, tamko na katekesi kuhusu fumbo la Pasaka kama kielelezo cha huruma, upendo na wokovu wa Mwenyezi Mungu. Imegusia kuhusu umuhimu wa kuwa na imani thabiti, ubatizo na kikombe cha mateso kwa kumwonyesha Kristo Yesu kuwa ndiye yule mtumishi wa Mungu aliyetabiriwa kwenye Agano la Kale. Sasa yuko safarini kuelekea Yerusalemu ili kukabiliana na fumbo la mateso, kifo na ufufuko wake. Huu ni wakati wa kumlilia na kumuita ili aweze kutuponya upofu wetu wa imani, ili hatimaye tuweze kufuatana naye kwenye chemchemi ya visima vya wokovu. Kristo Yesu ndiye kuhani mkuu wa Agano Jipya na la milele. Tumwendee kwa imani na matumaini katika shida na mahangaiko yetu, kama alivyokuwa Bartimayo mwana wa Timayo. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kaditama tamati nimegota. Kwa niaba ya Angela Rwezaula na Shemasi Achilles Narcisse Charukula, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa, nikiwatakia maadhimisho mema ya siku ya umisionari ulimwenguni kwa mwaka 2021. Tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.